Season.
Seasons.
Kuna masika
There is rain season, the winter rain season,
ambayo tunasema heavy rain season, masika ambayo ndio tunayo sasa hivi.
the rain season, which is what we have right now.
Mvua zinanyesha sana na kila mtu anafikiria kupanda,
We have plenty of rain. And everyone is thinking of sowing.
lakini yataisha.
But it will come to an end.
Itakuja kiangazi, kutakuwa na joto sana,
Summer will come. And there will be a lot of heat season.
itaisha.
It will come to an end.
Kuna kipupwe
There is autumn
wakati wa baridi,
during cold season.
unakuta kwamba kuna baridi kali sana,
You'll find that it's way too cold.
itapita.
It will come to an end.
Na majira mengine kama tunavyoyajua, vuli,
And other seasons like we know, there is a season where short rain season.
short rain season, vuli. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa haya ni majira ambayo kwa mkulima,
So
haya ni majira ambayo
these are the season that to a farmer, they don't doubt, they have no doubt.
kwa mkulima hana wasiwasi nayo, na kwa mtu ambaye anayajua mazingira hana wasiwasi nayo.
They know for a fact this is a season and they have no doubt about it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini hivi karibuni,
But in recent time,
kama umeshawahi kufuatilia, dunia nzima inahangaika
if you were following up, the whole world, it is distressed.
na mabadiliko ya tabia ya nchi.
It is troubled with the change, the climate change.
Yale mabadiliko yalikuwa yanatabirika,
The climate that was predictable, you can hardly predict it.
sasa hivi hayatabiriki tena. Tulizoea mvua masika, ikifika mwezi wa tatu kwenye tarehe 21,
We were accustomed to the rain, the heavy rains, around March 11th,
21 Machi,
21st of March, we will start experiencing heavy rain.
mvua lazima zinyeshe. Lakini sivyo ilivyo sasa hivi.
But that's not the case in this time.
Unaweza kufika mpaka mwezi wa 4 mvua hazijanyesha.
You can actually go up to April. There's no rain at all.
Inaleta confusion kwa wakulima.
It inachanganya, it brings some sort of kuchanganya to farmers.
Walikuwa wanajua tunapanda mwezi wa 3,
They knew that they were going to sow during March,
lakini anaenda mpaka mwezi wa 4 ndio zinaanza.
but they will go forth up until April. That's when we experience rain.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini tabia pia imebadilika.
But the character has changed.
Kama wewe ni mtu wa zamani kama mimi,
If you're an old person like I, during heavy rain, it's not like this.
wakati wa masika hayawagi kama hivi. Inaweza ikanyesha mvua siku 3 mfululizo bila kusimama.
We may have a rain 3 consecutive days without ceasing.
Lakini majira haya unaweza ukashangaa tuko masika, lakini siku 2 nzima zinaweza zikapita mvua inyeshe.
But during this season, you may find that we are in the rain season. But you may pass 2 days without a rain.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Kiangazi kimekuwa kirefu kuliko kilivyokuwa.
Summer has taken a long time rather than how it was.
Haya yote ni mabadiliko ya tabia ya nchi.
All this, it's a change in the climate change.
Mkulima akajua nifanyeje,
A farmer. And they try to identify, what should I do?
kwa sababu majira yatabiriki.
Because the season is unpredictable.
Kama hayatabiriki, yanahatarisha usalama wa chakula.
If it's unpredictable, they endanger the food security.
Mvua nikipanda zinakata kabla ya muda.
When I sow, the rain will come to an end before time.
Kwa hiyo napanda mazao yangu
So I sow my plant, but I cannot harvest as I expected because there is no enough rain because of climate change.
lakini sivuni, kwa sababu mvua zimekatika kabla ya wakati, kwa sababu ya mabadiliko ya hiyo tabia. Akafikiria nifanye nini?
And I thought of, what should I do?
Kuna vitu vinaitwa kitaalamu
There are things that professionally we call
adaptation.
namna ya kuzoea,
Adaptation ni jinsi ya kukabiliana na hayo mabadiliko.
how to adapt into those changes.
Unakabilianaje?
How do you encounter those changes?
Huwezi kufanya kwa mazoea yale yale.
You cannot do with your own familiarity.
Tabia imebadilika.
The character has changed already.
Unakabilianaje?
How do you adapt that change?
Wako washauri wa hali ya hewa
They are counselors, of the climatical counselors.
wanatoa mashauri yao kwamba ili ulime mvua zitaanza sio Machi, zitaanza Aprili.
They give their own counseling that for you to cultivate, for you to farm, the rain will start during April.
Kwa hiyo usipande Machi,
So do not sow in March.
panda Aprili,
Sow in April.
utavuna.
You will harvest.
Lakini kwa sababu mvua zimekuwa fupi,
But because we have shortage of rain,
panda mbegu za muda mfupi,
sow the seed that can take only a short time. It will help you.
itakusaidia. Zile mbegu hazitaenda muda mrefu, zinazalisha kwa kipindi kifupi.
Those seeds, they'll not take long. They will bear out fruits for a short time.
Kwa hiyo hata mvua zikikata utavuna.
So even when there is shortage of rain, you still harvest.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Lakini